Majogoo wa jiji anamkaribisha Barcelona Anfield. Nini kinakwenda kutokea leo? Bwana, mimi kalenda yangu kubwa sana naitupa kwa FC Barcelona. Atakwenda kuibuka kwa ushindi kwa asilimia 90 na zaidi na kuendelea 10. Pia nampa Liverpool kwa sababu sioni matarajio mengi sana Liverpool kuweza kupita katika kinyang'anyiro hicho. Labda anaweza akapiga na unbeaten yake ambayo alitoka nayo kwa AC Milan baada ya kufungwa goli 3, lakini akaja akarudisha goli 3 na kuweza kuchukua UEFA katika misimu mitatu minne mitano nyuma iliyopita. Sijui, lakini sioni jambo ambalo leo Liverpool anakwenda kulifanya pale Anfield. Zaidi mchawi Messi leo anakwenda kuthibitisha uchawi wake pia na kwamba yeye ni mchezaji bora duniani. Yeye ni mchezaji bora duniani ambaye anaweza akaamua matokeo kwa muda wowote. Kitu kinachogharimu sana Liverpool siku ya leo kuto kuwepo kwa Mohamed Salah na Firmino. Ni watu muhimu sana katika timu ya Liverpool. Lakini kuto kuwepo kwa hao kunawapa nafasi kubwa sana ambao Barcelona ina wachezaji waliojitosheleza sana. Tukianza kumwangalia Messi, Philippe Coutinho, Arturo Vidal, Suarez na wengine wote ambao wana vipaji vya kwao binafsi ambao wanaweza kaokoa pia Barcelona, jahazi la Barcelona kwenda kuzama. Tunaelewa kabisa kwamba Messi aliwaahidi mashabiki wake kwamba huu ni mwaka atakwenda kuwapa furaha baada ya misimu miwili kulikosa ili kombe la UEFA. Na ndio kitu ambacho Messi anataka kukifanya. Messi na Barcelona wanacheza mpira wa total football. Liverpool pia anacheza total football, lakini tunajua total football ya Liverpool na Barcelona ni vitu viwili tofauti. Liverpool anacheza na watu wanakimbia na mpira. Ndio maana na mtu kama Sadio Mane, mtu anaweza kukimbia na mpira. Angalia Barcelona na mtu kama Messi, mtu ambaye anaweza asifunge yeye lakini akaruhusu wenzake wafunge. Hiyo ni mojawapo ambayo vitu vinakwenda kuikosti sana leo Liverpool. Lakini kitu kingine Liverpool ambacho kinakwenda kuwakosti kuto kuwepo kwa Naby Keita. Nadhani leo hawezi kucheza huyu jamaa kwa sababu ya maumivu ambayo alipata katika game ya kwanza. Lakini tuone awali ya yote leo Barcelona anakwenda kumpiga Liverpool goli 2 kuendelea mbele, atakwenda kupiga hizo kamba. Tukiangalia pia game ya kesho ya Tottenham na Ajax, sioni kitu cha kupoteza kwa Ajax ambaye tayari ameshajiwekea uongozi wa goli 1 nyumbani kwa Tottenham. Kwa hiyo sioni kitu ambacho anakwenda kupoteza. Kitu kingine pia timu za Uingereza zinawakosa watu wake wazuri na maarufu. Tukianza kuangalia kama Son, Harry Kane, hao jamaa wote hawatakuwepo siku ya kesho. Lakini unakwenda kumkuta kama Ajax na wachezaji wake ambao wachanga, akademi yao ambayo imemtengeneza De Jong ambaye huyu jamaa sasa hizi anaelekea Barcelona, lakini na kama watu wakubwa sana ambao wadogodogo wanaweza kuamua matokeo ya kesho. Kwa hiyo nadhani pia timu za Uingereza mwaka huu hazina nafasi sana kuchukua hili kombe kwa sababu sioni kama Tottenham anakwenda kupindua matokeo. Kwa hiyo mimi nadhani Barcelona Ajax tukutane finali. Barcelona anampigia mtu leo Liverpool, lakini kesho pia Ajax ananipigia Tottenham. Bwana, Mkemwa Henry Daniel, Big Smart.